Lakini pia nieleze kwa mwezi nimepata mafanikio kwenye kesi moja ambayo mliisikia. Hii ilitokea tarehe 29 mwezi wa 9 2023 majira saa 3 asubuhi eneo la Midizini, maeneo ya Turiani, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Athman Juma, huyu miaka 33, fundi vitanda, mkazi wa Madizini, alimbaka binti mmoja wa miaka 12. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 5, nisingependa kuitaja hiyo shule. Lakini katika tukio lile la ubakaji, huyu mtu aliweza kumwambukiza yule binti maradhi haya ya ukimwi. Kwa hiyo kutokana na hilo, jeshi la polisi lilichukua hatua kwa haraka. Hii kesi imesikilizwa kwa haraka na imeweza kupata mafanikio ambako huyu mshtakiwa kutwa na hatia, amefungwa jela miaka 30. Lakini kwa kosa lile la kumwambukiza yule mtoto ameadhibiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa sababu amesababisha maradhi haya ya ukimwi. Kwa hiyo huyu Athmani Juma alishawahi kufanya tena kosa kama hili mwaka 2020 ambako alibaka watoto wawili kama mtakumbuka, wenye umri wa miaka 9 na 11, na alifikishwa mbele ya mahakama ya wilaya Mvomero na akawa amefungwa, lakini baadaye alikata rufaa na akawa ameachiliwa kwa rufaa. Lakini kipindi hiki naona ametiwa hatiani kwa kosa kama hilo, jumla ya miaka 35 kwa maana miaka 30 kwa mitano. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kupitia matukio yote haya kwamba jeshi la polisi liko kazini, linaendelea kufanya operation mbalimbali kuhakikisha kwamba mkoa wa Morogoro unakuwa salama, na kipindi hiki cha mwaka mpya kila mmoja aweze kushiriki kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu, lakini pia asikilize ile elimu tunayoitoa ya namna gani ya kuweza kujilinda na kulinda maeneo yetu kusudi tuweze kuepukana na matukio mabaya katika msimu huu wa kipindi cha sikukuu.